Mwingine tena mtazamaji wa Shark24 TV, tuko hapa eneo la Githurai 44 ambapo vijana hawa wamesema ikitosha imetosha, baada ya kuwa nyumba hizi unaona wakibomoa zimekuwa zikiuzwa pombe haramu, na inasemekana kuna vijana walipoteza maisha yao hapa wiki jana. Vijana wawili walipoteza maisha yao kwa hizi nyumba baada ya kunywa kubugia pombe haramu, na leo hii wakaamua watazibomoa zote zote zinauzwa pombe haramu, na wako hapa ni vijana wa hii eneo wameamua kuvamia hizi nyumba zote za pombe haramu, maanake hakuna hatua imekuwa ikichukuliwa na wamekuwa waki nyumba zimeleta shida hapa mtazamaji, nyumba zimeleta shida hapa mtazamaji, mbwa zinataka kusimamisha shughuli hapa. Nilikuwa nikikuelezea imekuwa hizi nyumba ni za kuuzia pombe haramu, inasemekana inauzwa chang'aa. Vijana hao wakasema hawataacha mtu mwingine akufa wakiona, wakaamua kuja kuzibomoa zote, maanake hakuna hatua imekuwa ikichukuliwa ya serikali, ni kulingana nao vile wanasema. Wakaamua leo lazima waharibu hizi vitu zote za kuuzia chang'aa. Na ukiangalia pia nimeona hao vijana wamekuwa wamejipanga, hawana vurugu yote, hawana shida yoyote, hawabomoi kila kibanda, wanaangalia zile zinauzwa chang'aa peke yake ndizo wanabomoa, zile zingine zina biashara zingine wanaziwacha. Wanajua ni gani inauzwa chang'aa, ni gani inauzwa pombe haramu. Zile haziuzi pombe wanaziacha, biashara zingine waguzi, wanaguza tu zile zinauzwa pombe haramu. Mtazamaji wa Shark24, nitazidi kuongea na watu hapa ni watuelezee zaidi ili tujue zaidi nini kinachoendelea na wale vijana walipoteza maisha ni wa wapi. Nitakujulisha zaidi, nitakuwa na pamoja na nyinyi hapa hadi tumalizie. Sasa ndio wameanzia, wajaenda sana. Nitakuwa na nyinyi hapa mpaka dakika ya mwisho nikujulishe vile mambo yalivyo, mtazamaji wa Shark24 TV. Wacha nijaribu kutafuta wasimamizi wa eneo hili watuambie mambo zaidi, nini kinachoendelea, watujulishe zaidi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Annabel Chogea ama Madam Annabel Chogea. Mi nafanya kazi na National Police Service. Hii area kutoka mi niletwe hii area, watu wengi kwanza wananijua kama coach. Mi huwa nashughulika na watoi. Sijaifanya kazi yangu publicly na sijai deal na mtu yote wa pombe ama nini ama miadarati zote. Nimekuwa tu nikinyamaza, but hii kitu imekuwa ikinikera juu hii area yangu kila siku hivi nikiamka after 2 days na discover kuna mtu amededi, naitwa ni aje, kuna mtu amekufa, ni aje, kuna mtu amekufa. This week so far so good, tumebeba mwili tatu. Hadi unachukua hivi simu unapiga inspector, anajua tu hiyo ni mwili unaitiwa. Hii ya mwisho hii ya juzi on Wednesday, hadi mwenyewe akaniambia, "Guy, Mungu wangu, hizi mwili zote nitafanya nini?" Nikamwambia, "Inspector, the only way kumaliza hii ni hiyo hiyo area ibaki kiwanja." Akaniambia, "How can we manage?" Nikamwambia hii tukiingilia sisi wenye pombe wataona kaa tuko na nini. Kama uta wako ni mapema, nitaita raia waingie hapo wabomoe kila kitu because nataka hiyo area ibaki grao. So hii pombe haramu kutoka ikuja hapa, hata watu wafanyi kazi, na ukiangalia wale watu wanakufa ni wale watu wanajituma, mafundi, fundi wa kiti, fundi wa mjengo, hawaendi job. Kwanza hapa nimesimama, kuna nyumba hapa ndio ilikuwa main hapa mali nimesimama. So hii pombe imetumika sana sana, na si hapa tu. Yeyote mwenye ako mali yako, we jua tu kama unauza chang'aa, tuanze kupatana na wewe mapema ndio best. Reason nasema hivyo, enough is enough. Hakuna siku utaniona kwa sare ati ndio uniheshimu. Itabidi uniheshimu hivyo niko na hivyo niko mdogo, kama nina uwezo wa kusema hii chang'aa itaisha Githurai, na I'm very sure itaisha. So siku ya leo hii ikiisha, hizi vitu zote zichomwe. After hapo zichomwe, nataka hii kitu ibaki grao. La sivyo, weka vibanda za kuuza mboga, vibanda za nywele, vibanda za jua kali, hapa kuja vibanda za kazi, lakini si eti pombe. Haya, kitu ingine, eri ningesikia mtu ameuliwa ati ameiba, ameuliwa, amenyongwa, ni pombe. Mtu anakufa peacefully. Zile picha zote ziko kwa hii simu yangu mingi, hakuna ya crime, mingi ni za mauaji ya pombe, mingi ni mauaji ya pombe. So mimi kwanza nimeghadhabishwa na hii jambo, alafu kulingana na mimi mwenyewe crown yangu na pombe, mi uko na heshima, lakini pande ya kazi pia naekanga heshima pia ikae kando, na lazima kazi ifanyike. Yeah.
Kwa majina naitwa Daniel Chege. Kinavyojiri ni kuwa hizi vyumba za kuuzia hii pombe haramu ambayo ni chang'aa, kwa kweli imeua watu, si uongo. Alafu hiyo si pombe, hiyo ni sumu.
Huwezi piga biashara ukiua wateja wako. Kweli ndio unaona juhudi bado zinaendelea kubomoa bomoa hapa na pale, na tuna uhakika tukiendelea hivi Kenya yote, chang'aa yote, dawa za wazimu zote mpaka hizi zinadhuru watoto wetu wadogo. Kwa kweli inatuuma kuona vijana wadogo wakipoteza maisha, na sababu ni ile ile chang'aa. Mwenye anauza anajulikana, si ati ni mgeni. Kwa hivyo tunawasafisha wote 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 wote, hakuna mwenye tunabakisha. Kweli.
Kulingana na wewe, au vijana wenye wamekufa unawajua ni watu wa hii area ama ni wageni?
Ni watu tu wa hii area, si ati watu wageni, ni watu tu wa area, ndugu zetu, tunashindanga nao within. Ukiangalia area yenye hii kitu yuzwa, kuna kuanga na watu wengi wamezembea, unaona kwa jina ingine huitwa maded, like unaona amelegea, mtu anafaa amke kazi ndio amekunywa na kaa vingine, na ni mtu energetic kabisa. At least hii movie iko very best na inafaa iendelee hivi, na ikiwezekana hata nafaa tutoke hapa tuende ile ya Soweto, ile ya Mathare na Kenya.
Sana. Kwa majina naitwa Munene, majina ya mtaa Munesh. Mimi ni mkaaji wa hii kijiji Githurai 44. Hapa panaitwa Mabatini. So leo ni siku ingine ya ajabu juu wananchi wamechukua sheria mkononi, lakini si sheria mbaya, ni ya kumalizana na hii pombe haramu ambayo imekuwa ndio tisho kwa hii kijiji. Kwa sasa hii imeweza kuua vijana wanatumia wawili watatu wamekufa sasa hivi. Mmoja amekufa tulimpata huko kwa miti kama amelala.
Leo.
That is hii mwezi imeisha, na mwingine sasa alikufa juzi. Wote ni mavijana wa mtaa, vijana tulikuwa tunafanya kazi na wao, but venye waliingilia hii pombe ikakuwa mtu hata hawezi enda kazi, hawezi jifanyia kitu chochote. Hii pombe ime create a lot of joblessness na unapata vijana wajiwezi. So mimi nasema ni asante sana kwa wanakijiji kwa kuchukua hii hatua ya kubomoa hii kijiji ndio hii pombe haramu iweze kuisha.
Na ni vijana wangapi wamekufa juu ya kutumia pombe haramu?
So far kuna kijana wa kwanza rafiki yangu sana alikuwa anaitwa Musa, huyo ndiye alikufa last month. Huyu mwingine ni anaitwa Boro, amekufa this month. Na wengine hata wengine ni wageni wakuja wanaenda, lakini unasikia mtu amepass venye ameenda amekunywa pombe akaenda akakufia huko.
Okay.
So si kitu mzuri.
Okay. Jambo moja unaweza ambia ama unaweza tu elezea wenye wanakunywa pombe ama unaweza waambia aje wenye wanatumia pombe haramu, unaweza waambia aje?
Mi naweza waambia pombe haramu, kitu ya kwanza ni hasara tupu. Faida ya kwanza ya pombe haramu ni upoteze pesa, ni upoteze afya yako, upoteze kazi yako, upoteze familia kama ulikuwa na familia. In short, yani pombe haramu hakuna kitu unaweza jiendesha kimaisha ukitumia hii pombe haramu. Sababu kitu ya kwanza, hii pombe haramu nyingine hatari sana. Ukiwa na mbao umelewa, ukiwa na dhati umelewa. Saa zingine unapata hata vijana mtu wanachangiana, unapata mnachangiana, mnatoa mbao mbao, mnawekewa 40 mnakunywa. So unaona kitu kama mbao mbao si pesa unaweza kosa. So ni kitu ya kurudisha nyuma kimaisha. Na mimi naweza ambia vijana, mimi nilikuwa mkunywaji wa hii pombe, si ati mimi sijatumia hii pombe. Pia mimi ningepotelea kwa hii pombe, lakini vile nikaa chini nikafikiria maisha yangu na nikaona maisha yangu ya mbeleni, mimi nikaachana na hii pombe.
Sawa. Alafu nataka uongeleshe pia wenye wanauza. Yeah.
Ai, wenye wanauza mimi naweza waambia tu kwa ukweli, watafute kazi ingine, sababu kazi si ya kuua watu tu. Juu hii si pombe wanauza, hii ni sumu.
Okay.
Sababu hata unapata mtu mwenye anauza atumii, yeye atumii, amenona, ako na kitambi, lakini wenye anauzia wabana wamekonda, unaona? Sasa wenye amekonda, mtu amekonda afanyi kazi, amhurumii, waachane na hii kazi, watafute kazi ingine. Kazi sikuuza tu chang'aa. Kazi sikuuza tu chang'aa. Juu hii si pombe, hii si starehe, hii ni sumu.
Hii ni sumu.
Hii ni sumu.
Kabisa. Haya haya.
Nipige. Nilikuwa naogopa hii jeshi bwana isiniambie.
Hawezi nikiwa hapa rada sana.
Mweko. Sawa, utiyoke. Okay. Nyonyithia nĩguo. Eh? Ate gweka atĩa? Eh, rũgama atĩ. Nĩ ũkuona kanitha wa mũkũri. Ũka rĩrĩ. Kĩharo, ũka kĩharo nĩ ngũkuoya kĩharo-inĩ. Haha cibũ wa tene. Na ihenya ngũrĩkia marĩkia, nĩ kaũndũ ka ndagĩka nini marĩkie.
Nĩ kapindi kĩmwe. Nyũmba ciothe maratharia nĩ cia chang'aa, irio ciothe ciendagio chang'aa. Kũrĩ kere marakuire haha. Aitoro kũnyue nayo. Ĩna kĩnyamũ kĩa yaku, yakwa tina kĩnyamũ. Eh, guga kĩgĩa kanyita na guoko. Eh. Hizi wamekusanya hapo, wameamua kuzichoma hizi, mtazamaji. Wamesema enough is enough. Hizi viti ambavyo vimekuwa vikikaliwa na wakunywaji ama wauzaji wa chang'aa, wameamua lazima zishike moto siku ya leo, mtazamaji wa Shark24 TV. Nimekwambia niko hapa eneo la Githurai, nitakujulisha kila kitu kinachoendelea mahali hapa. Wameamua hizi watazichoma moto, hakuna chang'aa tena, hakuna pombe haramu tena, baada ya vijana kupoteza maisha katika nyumba hizi za kubugia chang'aa ama za kuuzia pombe haramu eneo la Githurai.